Ya kwamba hata ikiwa hujaisikia sermon ambayo nimehubiri, sasa usikie hii. Hata unaweza kusema kwamba huyu amehubiri lakini sitasikia ingine yote. Sikia hii, itakusaidia sana. Sikia hii useme kwamba huyu amehubiri lakini sasa ile nataka sijai, kwa sababu nakuletea tu mambo matano. Mambo matano ambayo nitaitoa hapo kwa hizo verses. Na itakusaidia sana kwa sababu nitakuwa nikiongea juu ya mwito. Sasa mtu anaweza kuuliza, sasa pastor aongee juu ya mwito kwa nini? Because nikitaka hata ukitoka hapa uanze kujiuliza, hii mwito nafanya nini nayo? Mimi nimeitwa, nafanya kazi ya Mungu. Hivyo hivyo tu. Wanawake, wazee, vijana na kila mtu akiwa kwa dhambi unavuta. You know, you pull. You fanya nini? Una pull. You get it? Hapa kuko na watu wengi sana. Ai, mimi naona ni wengi sana. Katika ziwa la nini? La dhambi. Idea ya pulling. Idea ya pulling. You pull people to Christ. Are we together watu wa Mungu? Kazi yetu ni kuvuta watu kwa Kristo.
In a world full of uncertainty, there is one thing that remains constant: the love of God. At AIC Jirani, we are a community of believers passionate in sharing that love with the world.
From our vibrant worship services to our community outreach programs, we are committed in making a difference in the lives of those around us.
AIC Jirani, where love is the language and everyone is welcome.
Nimekuwa nikifikiria juu ya mwito na nikakumbuka miaka ya zamani 1994. Unajua nilianza kusikia kama Mungu ameniita zamani nikiwa kijana mdogo. Na sasa nilikuwa naona kwamba ikawaje mimi sijaokoka, lakini nasikia Mungu anaendelea kuniita. Na hivyo hivyo Mungu alirudi akaniita. Akaniita 1994 nikiwa kijana mdogo sana. Nakuwa nawakumbusha hiyo kwa sababu huwa inanifurahisha sana. Na Mungu aliponiita nisikia kwa kweli kuna vitu zimebadilika. Kuna maono nimepata. Kuna msaada nimekuwa nayo. Mtu wa kale amerudi nyuma. Sasa huyu ni mtu mwingine mpya. Ingawaje majina si kubadilishwa, ni majina yale yale tu. Weusi ni ule ule tu, ufupi ni ule ule tu, wazazi si kubadilishwa ni wale wale tu, na kijiji si kubadilishwa, hata shule si kubadilishwa, kwa sababu niliokoka nikiwa form 1. Hata shule si kubadilishwa. But I could tell there are things that really changed in my life. Hata wa leo ninaonaga hapo ndio nilianza katika safari. Si tu safari ya ati kwenda mbinguni, hata kukaa hapa duniani. Nasema ya kwamba ikiwa kuna kufaulu katika ulimwengu, ikiwa nimefaulu, narudia hapo 1994. Hapo hapo. Naona hapo ndio tulianza maneno. Na mimi naonaga ya kwamba what if Mungu alikaa hivi akasema, wacha hii mtu nisiite. Wacha huyu sasa akae vile yeye anataka. Mimi naona kama ningekuwa na hasara kubwa sana katika ulimwengu huu. Lakini kwa sababu ya kuitwa na Mungu nikakuta kwamba kumbe kuna faida, na faida kubwa sana. Ukisoma katika kitabu katika Biblia yote utakuja kuona kwamba jina wa Kristo haijatumika mara mingi. Lakini more than 289 utakuja kwamba jina ambalo limetumika sana ni disciples. The disciples of Jesus Christ. Ya kwamba wafuasi wa Yesu, Yesu mwana wa Mungu. Sasa hao wanafunzi siku moja Yesu, sasa Yesu alikuwa anaenda, kwa sababu hapo ndio niko Mathayo. Na nikitaka ya kwamba hata ikiwa hujaisikia sermon ambayo nimehubiri, sasa usikie hii. Hata unaweza kusema kwamba huyu amehubiri lakini sitasikia ingine yote. Sikia hii, itakusaidia sana. Sikia hii useme kwamba huyu amehubiri lakini sasa ile nataka sijai, kwa sababu nakuletea tu mambo matano. Mambo matano ambayo nitaitoa hapo kwa hizo verses. Na itakusaidia sana kwa sababu nitakuwa nikiongea juu ya mwito.
Sasa mtu anaweza kuuliza, sasa pastor aongee juu ya mwito kwa nini? Because nikitaka hata ukitoka hapa uanze kujiuliza, hii mwito nafanya nini nayo? Mimi nimeitwa, nafanya kazi ya Mungu. Hivyo hivyo tu, lakini nakuwa nimekuletea mambo matano. Alafu nikusaidie. Lakini Mungu anisaidie nikumbuke, na nikimaliza niwapatie jambo la kufanya. Niseme hivi. Ukiangalia mistari hii ambayo tumesomewa, tulisomewa kitabu gani? Si ni Mathayo. Mathayo ni 5, ni 4 mstari wa 18 kwenda hadi mstari wa 22. Hapo ndio nakuletea mambo matano. Niseme hivi. Ukiangalia vizuri utaona kwamba hata kwa sababu nataka tu ukiwa umefika hapo nitajua umefika. Nikwambie hivi. Wanafunzi hawa wa Yesu ambao Yesu aliwaita. Unajua aliwaita na hawakuwa wageni sana na Yesu. Walikuwa wamekutana na Yesu. Ukisoma Yohana chapter 1 utakuja kuona kwamba walikuwa wamekutana na Yesu. Hii haikuwa mara ya kwanza Yesu kukutana na wao na kuwaita. Walikuwa wamekutana, wamejuana, wamefahamiana, walikuwa wanajuana kabisa kabisa. Sina time ya kueletea historia. Lakini ukiangalia hivi utaona kwamba wanafunzi hawa walikuwa wanaendelea na kazi zao za kila siku. Na ile kazi ambayo tunajulishwa na tunaonyeshwa, walikuwa wanafanya kazi ya uvuvi, kwa kuvua samaki, kutega samaki. Hiyo ndio ilikuwa kazi ambayo walikuwa wanafanya. Na unajua walikuwa wametoka katika sehemu mbalimbali. Lakini imejulishwa na historia ya kwamba mji wa Galilaya ambao Yesu alikuwa ulikuwa umezungukwa na cities ambao were the consumers wa hiyo samaki. Na hao ukiangalia ile city ilikuwa kubwa ni Kapernaumu. Ilikuwa kubwa kabisa. Walikuwa na wa sasa zinategwa, wanaenda wanauziwa na walikuwa wanafurahi sana. Lakini kunawaambia kwamba wanafunzi they were very busy. Walikuwa katika kazi zao, wanafanya hizo kazi na wakiendelea hivyo, ndio unaona kwamba sasa Mungu alikuja akawaita. Akawaita. Sababu gani? Nataka nikwambia kwamba Mungu anaita the willing. Sema the willing. Watu ambao wanapenda au watu ambao wanataka kujitolea. You see now, very simple. Number one, mwito. Nimesema kwamba God calls the willing. Unaona hivi? Sasa aliwakuta na kazi zao na wakiwa very busy, wanafanya kila kitu, lakini Yesu akawaita. Akawaita wakaambia kwamba akawaita, walikuwa akina James, John, Andrea, nani mwingine? Simeoni, Simeoni au jina lingine Peter. Walipoitwa wakafanya nini? Wakaacha nyavu zao, wakaacha machua zao, wakaacha hizo biashara. Kile ambacho walifanya ni ya kwamba waliachana na kila kitu ili wakaende kumtumikia Mungu. Nataka niwaambie hivi, the willing ya kuacha, yaani kuacha yote. Unajua, mtu anaweza kuwa hata ako katika hii kanisa but not willing. Na kile ambacho kinasumbua watu ni kuwa na visababu. Mungu bado anakuita, bado Mungu anakukaribia, bado Mungu anakuvuta kwake, lakini kile uko nacho unawezekana ni visababu ya kwamba mimi ni mzee, naweza nikamtumikia Mungu, ya kwamba mimi sijaolewa, ama single lady, sijui mimi sina mali, sijui mimi siko kwa uongozi, siko kwa jambo lingine na lile lingine. Lakini Mungu anaita watu ambao wanaweza kuwa wako na majukumu mbalimbali ya maisha, lakini Mungu anawaita wale ambao watakaye kubali mwito wake Yesu Kristo. Do you know, watu wa Mungu, ni vizuri uangalie ya kwamba hakuna mahali pameandikwa hapo disciples, wanafunzi walienda kutafuta Yesu. Hakuna mahali walienda kutafuta Yesu, lakini Yesu akawatafuta. Can I tell you this? Hii ninavyotaka kukwambia ni ya kwamba umemtumikia Mungu kwa njia tofauti tofauti, lakini bado Mungu awe ya kwamba kuna himizo anaweka katika moyo wako.
Anakuita akiweka himizo ya kuendelea kumtumikia. Lakini kile ambacho unafanya ni visababu. Unajua ni kwa sababu niko na ng'ombe, ni kwa sababu mimi nimeajiriwa, ni kwa sababu sijui kanisa iko na wafanyikazi wengi, au kuko na mambo mengine yale na yale mengine. Lakini Mungu wetu anataka wale ambao watakubali, the willing, the willing. Hakuna mtu ambaye atamtumikia Mungu kwa fujo, kwa kupigwa, kusurutishwa, kwa kuwekewa kiboko, na hakuna mtu ambaye atamtumikia Mungu tukiwa tumeshika bunduki. Kuna mtu ambaye alikuwa amepatiwa kazi mahali, alikuwa anafanya hiyo kazi akinungunika. Akinungunika, mmenipatia hii kazi, sasa hii kazi ni mimi hata hamunipi pesa mingi, mnajua, na hata ninaweza kuiacha. Lakini alienda mpaka mwisho, lakini kazi ikaharibika. Sasa mtu mwingine akasema kwamba sasa tafadhali akiacha hiyo kazi, kwa sababu hatukuwa tumechukua bunduki ili afanye hiyo kazi. Hatukuwa tumemlazimisha, yeye ndiye alichukua hiyo kazi. Nataka niwaambie kwamba God calls the willing. Are we together, watu wa Mungu? Wale ambao wamekubali kuitwa. Na hata kwa kanisa, na ndio naona kwamba kwa kanisa tuko na shida mingi sana. Kwa sababu kwa kanisa hakuna vile tunaweza kusurutisha watu. Hakuna vile tunaweza kupiga watu hata waje kwa kanisa, waje mapema au watoe sadaka, wasimame na kazi ya Mungu. Sasa ni kujitolea. Unajitolea kwa sababu ya Mungu. Nataka niwaambie ya kwamba watu wa Mungu, na ukiangalia hawa watu wale ambao unaona hapa ni watu ambao hata hawakuwa wamesoma. Historia inatuambia kwamba wavuvi walikuwa wanajulikana kwamba they were not, si watu ambao walikuwa wasomi, ni watu ambao walikuwa wanajulikana hawajasoma, kazi yao ilikuwa ni hiyo. Lakini hebu niwaambie kwamba Mungu anaita watu lakini baada ya kuita anawafanyia kazi ndani yao, wao wakikubali au kutumika kwa sababu ya kazi ya Mungu. Nataka niseme hivi, watu wa Mungu, kunawezekana kwamba Mungu anaweka himizo ndani yako. Na mimi nakumbuka nikiwa kanisa moja, nikiwa mchungaji, na tulikuwa na watu ambao walikuwa wanatuchezea keyboard. Nakumbuka kuna mtu mmoja, unajua sasa tuko na experience. Yaani unakuta kwamba sasa huyo mtu anawasumbua tu bure. Nakumbuka siku moja kulikuwa na wageni, hakukuja kanisani, mpaka tulikuwa tunaenda kuangalia kwa gate au kwa barabara tuone kama anakuja. Mpaka unaomba ndani, si akuje tu, tusipate aibu, si akuje tu, si akuje tu atuhudumie. Unasikia, yani unasikia hata kuumia, ya si akuje tu, akuje tu atuhudumie. Unaona aibu. Lakini siku hiyo ndio hatakuja. Sisi tunakuwa na aibu, tunakuwa na kilio ndani yetu. Lakini ikiwa ni hivyo, nakumbuka siku moja mama mmoja alisema hivi, anasikia mwito wa kucheza hiyo kitu, hii keyboard. Nakwambia alitokezea kutoka nyuma, mama ambaye hana katika uongozi na hata si msomi, akaenda kaguza keyboard. Tukasema hiyo ndio inaitwa keyboard. Mimi nishangaa sana. Nisikia kama yani na ni mama aligonga hiyo keyboard. Ndio hiyo sasa. Akaikunya, yani akaiweka. Naona kama ati hamuelewi nyinyi. Una akaigonga. Anaguza hapa na pale, unajua mimi sijui zinaendaga aje. Hivyo zinaingia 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 zinaingia. Wimbo ukaingia ukaingia ukaingia. Unajua watu wa Mungu, kuna uwezekano ya kwamba Mungu bado anakuita. Mungu bado analeta himizo. Unajua kuna watu wengine wanangojea sauti atiwe kubwa sana ya kukuita. Kuja sema kwamba mama fulani, kuja umtumikie Mungu. Ile himizo inawekwa ndani yako. Hiyo ndio mwito wa Mungu ndani yako. Hiyo sasa ni Mungu anakuita katika sababu ya kazi yake. Let me tell you, watu wa Mungu, kuna watu ambao watakosa baraka. Kuna watu watakosa kwenda mahali ambako wangeenda. Si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu hawajafika kiwango cha kusikia hiyo mwito Mungu ameweka ndani ya. Do you know mwito unakujaga na mzigo. Hiyo ambayo ndio nitakayokuwa nikimalizia. Nataka niwaambie nini watu wa Mungu? Nataka niwaambie hivi. Ambao ya kwamba ukiangalia mwito huu ambao Mungu ameweka ndani yetu, Tunastahili kuweka na kujua kwamba Mungu akikuita, wewe unastahili tu kuitika na kukubali, usiwe na visababu, umtumikie Mungu. There is joy in serving the Lord. Ati kuna furaha ya kumtumikia Mungu. Kwa sababu kumtumikia Mungu, it is not in vain. Si bure. Baraka za kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu si ujinga, lakini kujuana na Mungu aliyetuumba na ambaye ametuwekea yote. Tafutana na uzima wa milele, hayo mengine yote Mungu atawaongezea. Are we together, watu wa Mungu? Nataka niseme kanuni na kanuni ingine namba 2. Nataka niseme hivi. Niseme hivi. Ukiangalia mwito huu ambao tunaongea juu yake, not Mungu anaita the willing, lakini tuseme kwamba mwito ni wa Kristo. Semeni mwito ni wa Kristo. That the calling belongs to God. Unajua watu wa Mungu, lazima tufike mahali sasa uanze kuona vitu kitofauti na macho yako na akili zako na mwili wako na watu wenu na kikanisa. Uanze kuona kwamba mwito unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Ni Mungu alituita. Unajua watu wa Mungu, tusikae kwa kanisa kama tuliitwa na watu, kama tuliitwa na serikali, kama tuliitwa na mchungaji, kama tuliitwa na wazee wa kanisa, au tuliitwa na wamama wa kanisa. Tuliitwa na Mungu. Look at this. The Bible says very clearly, verses 19, inasema hivi. Inasema, come. Look at this. Come. And the word says, follow me, I will make you fishers of men. I will make you fishers of men. Can I tell you watu wa Mungu, ya kwamba mwito kunaitwa yule ambao ni willing. Lakini vizuri ujua kwamba kanuni namba 2, mwito ni wake Mwenyezi Mungu. Anatuita tufanye nini? Anatuita tumfuate namba 3 ambao nakuletea. Lakini sema hivi, watu wa Mungu, mwito huu Mungu alikuwa na watu wengi sana. Kulikuwa hata na majirani, kulikuwa hata na watu ambao mlikuwa mnasoma na wao, hata kulikuwa na watu ambao ni wazee kuliko wewe, na hata wengine ni wazuri kuliko wewe. Lakini Mungu akipita Galilaya, akipita jirani, akipita maili 3, akipita Jawadho, akipita kwingine, akakuja akakuita. The calling is also a privilege. Watu wa Mungu, kwa sababu it comes from God. It's a privilege ambao Mungu ametupatia. Can I tell you watu wa Mungu, wakati mwingine mimi najionaga hivi, ninaona ya kwamba kwani Mungu ni mzuri namna gani? Ya kwamba ati Mungu alinichagua, ya kwamba Mungu aliniita, ya kwamba Mungu aliona ninafaa jinsi nilivyo. Mtu ambaye maybe angependeka na macho ya watu, mtu ambaye maybe watu wangemuona hivi waseme ya kwamba wacha huyu akae kando, hata hajui Kiingereza, hajui Kiswahili, hajui Kikuyu, hajui kile kingine. Lakini Mungu akasema kwamba I want to call this person. Nataka kuita huyu mtu kwa sababu kuita mwito ni wake Mwenyezi Mungu. Nataka niwaambie hivi watu wa Mungu, Mungu kwa upendo wake, Mungu aliweza kutuita na hata akatuokoa. Na let me tell you, hata wakati ambapo wanaita hawa wavuvi wa samaki, nataka niona kwamba it's a privilege. Mungu aliona tu inafaa tu awaite by his own grace. Imagine Mungu hachaguagi. Anaweza kuchagua hata ambao ni anaweza kuchagua hata ambao ni warefu na wengine wafupi, wengine wanapendeka na wengine ambao hawapendeki, lakini Mungu anawaita kwa sababu mwito unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Nini nataka niwaambie watu wa Mungu? Nataka nikwambie siku ya leo na nikukumbushe ya kwamba mwito ni wake Mwenyezi Mungu. Ati sisi tuliitwa na Mungu hapa, na tuliitwa Mungu akiwa na mpango mwema kuhusu maisha yetu, na akatuita ili tukaweze kumtumikia. Siwezi nikasahau Jinsi vile Mungu alivyoniita mimi. Nasikia kwamba kuitwa na Mungu, yaani ikiwa kuna kitu ya maana, the greatest calling is to be called by God. Kuitwa na Mungu. Ũngĩtwo nĩ Ngai, ndũhiana ta mũndũ wĩtĩtwo nĩ andũ. Ukiitwa na Mungu, si kama kuitwa na mwanadamu. Hapa hii hapa tunafanya, ninafanyia hapa nikiwa mbele zenu. Natimiza the calling. Calling ya Mungu. Sio kama mnaamini hivyo. Ya kwamba nikisimama mbele yenu, ninasimama kwa calling ya Mungu. Na natimiza the calling ya Mungu. Na nitabarikiwa kwa kutimiza hiyo calling. Calling, calling, calling ya Mungu. Ukiona ya kwamba, utaona ya kwamba Mungu ambaye aliyetuita ndiye aliita wanafunzi. Na Mungu, na hebu niseme ya kwamba ni vizuri kama kanisa, even at individual level, wewe ufurahie kuitwa na Mungu. Na wewe unaona kwamba wewe si mtu wa kawaida. Kuna watu wengi lakini Mungu akakuchagua. Sijui kama wewe unahurumiaga watu. Yaani unakuta kwamba hata mimi ni mfanyikazi. Huyu ukimpatia pesa huwezi ukamuona tena. Ni pombe, kutoroka, kuchanganyikiwa, kutoelewa, unashindwa Mungu. Hiyo maisha mimi singetaka hata kidogo. There is life I cannot admire. Unajua there are people wanasema kwamba, unajua siku hizi watu wanasema kwamba wacha hata kukunywa si vibaya. Lakini imagine mtu anakunywa anajisahau. Mimi nasemaga hivi, ikiwa kuna kitu naweza kushukuru Mungu sana katika maisha yangu, ni Mungu ambaye aliyeumba ulimwengu na ambaye aliyeniumba akaniita. Imagine watu wakienda kutafuta pombe, si kutafuta. Wengine wakitafuta mambo hayo mengine, si kutafuta. Wengine hata wakitafuta bangi, si kutafuta, na sigara na kila kitu. Nikatafuta Mungu, nikatafuta masomo, nikatafuta kuendelea. Nataka niwaambie watu wa Mungu, the calling, kuitwa na Mungu. Najivunia kuitwa na Mungu. Wewe sijui kama unajivunia kuitwa na Mungu, ya kwamba Mungu ni kama alifanya hivi. Angalia Mungu vile alivyofanya. Akienda hivi akaona kwamba kuna mtu nikanyakuliwa, nikatolewa, nikanyakuliwa, nikatolewa kwa vijana wengine. Unajua hata vijana mkubali au unyakuliwa utolewe kwa vijana wengine. Yaani uondolewe hao hapo kwa walevi, kwa wavuta bangi, kwa washarati, kwa uaji, kwa kila kitu. Mungu akutoe kwa hiyo. Ukitolewa kwa hiyo, you'll be a blessed person here on earth. Can I tell you watu wa Mungu? Inaweza kuonekana kama, unajua watu wengine vijana hapa wametolewa. Wale ambao hawajatolewa wanaona kama hao ndio wajinga. Jana nilikuwa ni hali tulikuwa tunafanya house warming. Na nikaenda hapo asubuhi nilikuwa na kazi huko. Sasa unaona kwamba unaona kitu hata hutaki kuona. Na ni asubuhi walevi. Hata mtu ajijui. Hata nisikia mwingine akitoa ushuhuda. Unajua siwezi kuongea kitu nikiwa sijakunywa. Sasa ulikuwa unakunywa kuja tu kwa mkutano ukiwa umekunywa unachanganyikiwa mbele ya watu. Unajua mtu no idea. But let me tell you watu wa Mungu. Watu wa Mungu, mwito. Mungu anaita the willing ambao wamekubali. Lakini pia mwito unatoka kwake Yesu Kristo. Mwito ni wa Mungu. Number 3. Hebu niwaambie kitu kingine. Hii sermon nahubiri usiwaicheza nayo. It's a well calculated sermon. Na si kujidai. Hii, let me tell you. Hata unastahili kuandika na wewe unasoma. Zimeangaliwa and they are tested. And they are very good by the way. The willing. The willing. The willing and the willing. Hata muona sijachanganyikiwa. Naenda point. Sasa naenda point number 3. You see now. Point number 3. You know mwito. Mwito unaitwa yule ambaye anakubali the willing. Na mwito unatoka kwake Yesu ndio anawaita hawa. Number 3. Tumeitwa tufuate. We are called to follow. Mwito ni kufuata Yesu. Mwito ni kufuata Yesu. Yesu akawaambia hivi, Unaona vile Yesu aliwaambia hivi ya kwamba come and follow. Kuja unifuate. Naona Yesu hakuambia munifuate nikienda wapi. Hiyo haikuwa kazi ya Yesu. Aliwaambia kwamba kujeni nyinyi wavuvi, nyinyi ambao mnaendelea na kazi zenu, nyinyi wa mama, nyinyi wazee, nyinyi wananika, nyinyi kile kitu mnaweza kuitwa, lakini nyinyi hata nyinyi ambao mjasoma, akawaita akawaambia kwamba mnifuate. Uliona hiyo verses 19? Akawaambia mnifuate. I don't want now to, sitaki ufikirie juu ya the fishers. Nataka tuangalie jina follow. Mnifuate. And I tell you watu wa Mungu, in 19th, I think could be 17th century. 17th century ni miaka zamani sana. Kwa sababu sasa tuko na 21st century, I think. Sasa unajua wakati huo kulikuwa hivi, viongozi wa kanisa wachanga kama mimi na wengine walikuwa wanawekwa chini ya viongozi wengine na wanaambia kwamba kazi yenu ni kufuata. Kazi yenu ni kufuata. So literally walikuwa wanafuata hawa watu. Wakifuata, wakifuata. Patie kiti asianguke. Ametembea safari kubwa sana. Ni kufuata tu, msijali, ni kufuata tu. No kurumire? No kurumire. Dora hai. Amepatiwa mpaka kiti. Kufuata tu. Tunasema nini? The willing, mwito ni wa Mungu. Na tunasema namba tatu, tunasema kwamba tumeitwa kufuata. 17th century ambao sasa watu wengi waliishi na za zamani, na si sisi. Hata hao watu wote waliaga dunia. Lakini una 17th century sasa mtu alikuwa anaambiwa fuata. Sasa anaenda akifuata kiongozi wake vile anavyofanya. I want to bring to your attention ya kwamba maana ya kufuata, maana ya the following, to follow, maana ya kuwa mwanafunzi. Nasema nini? The willing. Sasa ikawa ya kwamba jina ya the willing, mwito unatoka kwake Mwenyezi Mungu, na niko namba 3, kufuata. Kufuata nini? Kufuata maana yake Yesu akawaambia kwamba nifuate. Alikuwa anawaambia kwamba mniamini na muige mfano wangu na muanze kuniamini sasa na kuendelea kufuata. If I had time, ningewaambia kwamba what does it mean to be a disciple? Ina maana nini? Ndio hii nasema, lakini siwezi nikamaliza leo. Niwaambie hivi mambo machache ya kwamba ni kuiga mfano, ni kuamini na kuweka na complete surrender. You submit yourself to Christ fully. Hiyo ndio inamaanisha kufuata Kristo, kufuata mwana wa Mungu. Ku make sure ya kwamba mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Okay. Look at this. Anasema kwamba you see now, nataka niseme hivi kwa kufuata, look at this now. Unaona ya kwamba sasa agenda, wakati ambapo umeitwa na umeambiwa kwamba ufuate Kristo, sasa ile agenda yako kuu, ile agenda ambayo uko nayo si agenda ingine, ni Kristo mwenyewe. Ya kwamba kila kitu ni Yesu. Sasa ukiambiwa ufuate Kristo, hata kwa kanisa, unajua the problem ambayo iko sana sana hata kwa makanisa, watu wengine wameenda huko wanafuata hata wachungaji, wameenda hata kufuata wazee wa kanisa, wameenda mpaka kufuata vitu zingine huko. Lakini Kristo aliwaambia fuata mimi, mimi unifuate. Unajua nimekuja kugundua kuna dini zingine, dhehebu zingine, watu wanaambia kwamba nifuate. Watu wanaona kwamba huyu ambaye anasema afuatwe ni kama Mungu. Akiwaambia kwamba toeni nguo, wanatoa zote, kwa sababu wanafuata. Sasa niona mwingine nikataka kujua hii kanisa yake anafanya nini. Unakuta kwamba ameambia watu wote watoe nguo, lakini yako na zake. Na sasa hata akitoa hata yake, lakini wako uchi. Ati Mungu akitaka kubariki hataki kukutana mahali na nguo, anataka tu kuachilia baraka inaguza mwili.
Can I tell you watu wa Mungu? Watu wa Mungu, usifuate watu. Unajua kile ambacho kimeharibu kanisa na watu wengi ni kufuata watu. Unaweza kufuata mtu aanguke au uangukie hapo. Unaweza kufuata mtu arudi nyuma au rudi nyuma. Unaweza kufuata mtu alafu afanye mambo mengine hutaki kuona. Lakini niwaambie, sisi tumeitwa tufuate Yesu. Wote mundu wetu afuate uliogi. Unajua kuna watu wengine hapo, wengine wamekosa baraka kwa sababu wanafuataga wengine kwa kanisa. Akichelewa, yeye anachelewa. Akilala kwa kanisa anasema hata mimi nilale hata leo. Si hata yeye amelala. Unakuta hata wamelala wawili watatu. Wanalala kwa kanisa. Ni kwa sababu maybe wamefuata mfano. Can I tell you watu wa Mungu, wale ambao wanafuata Yesu wanakaa kama Yesu, wanazungumza kama Yesu, wako na mfano wa Yesu. Yesu ambao walisulubiwa. Nataka niwaambie watu wa Mungu, usithubutu kufuata mtu. Unajua nirudi kugundua, usifuate hata watu. Siku moja tukiwa university, I don't know what happened. Vitu hazikuenda vile zilikuwa zinastahili. Na mimi nikasema kwamba even if kuko na uongozi, I'll definitely tell them ya kwamba hii sio njia. And let me tell you, walirudi kujua kwamba si njia. Kwa sababu huwezi ukafuata people blindly. Huwezi ukafuata watu ati ni kama huna macho. Nisikia watu wakisema ati fuko ati ilipoteaga macho ati kwa sababu haikukubali kukaa kwa mwangaza. Sasa ikakaa huko chini. Mimi sijuagi. Kwa hivyo zikitoka hapa haiwezi kaona. Hiyo maybe walimu wa biology kama Mr. Wangai naweza kutuambia the reason, I have no idea. Lakini nataka niseme hivi. Niseme hivi ya kwamba Mungu akufungue macho. Uone ya kwamba una following yako ni Kristo, mwana wa Mungu. Unajua kuna watu ambao wanafuata makanisa. Makanisa ikimaliza watu wakishaisha wanapotea. Lakini yule ambaye anafuata Kristo anaweza kukaa kwa kanisa hata akiwa peke yake akihudumia Mungu. Kwa sababu yeye anafuata kanisa si watu. Afuatagi hata pesa za watu. Unajua kuna watu wengine hata kwa kanisa wanafuata kusaidiwa kwa kanisa. Wanafuata kuinuliwa kwa kanisa. Wanafuata ati wa kila siku wao wanatajwa kwa kanisa. Ukifuata mambo kama hayo, kanisa huwezi kuhudumu kwa sababu Mungu ametuita na mwito ni wake, na anaita the willing, na anaita watu wamfuate yeye. Unaona hivyo? Unaona vile Yesu alifanya vizuri? Sasa let me tell you watu wa Mungu, ajenda yote ni Kristo. Ajenda yote ni kumfanyia Mungu kazi. Wacha niwaambie kwamba nimekuwa kwa ministry, kwa kanisa, nilikuwa mchungaji miaka mingi. Lakini nimejua siri kufuata Yesu. Kwa sababu si mtu aliniita. Ningekuwa niliitwa watu, ningekuwa nimeitwa na watu, ningeacha hiyo kazi zamani. Naambia watu, hata wachungaji wakati niko na nafasi ya kuhubiria, naambia kwamba hata nyinyi wachungaji mjue ya kwamba watu ambao unahubiria ulipoingia the first time, si ambao utakuwa ukihubiria the fourth year. Kuna wengine wanaweza kuwa hata wamechoka na mambo yanaweza kubadilika, lakini kile ya ukweli ni kufuataka Yesu. Are we together watu wa Mungu? Ukufuataka tu Yesu, Yesu mwana wa Mungu. Nataka niwaambie hivi watu wa Mungu, jambo la tatu, la nne. Jambo la nne tunasema nini? Ukisoma hapo utaona kwamba Yesu mambo matatu. Kristo aliita the willing, wale ambao walikubali. Akawaita kwa sababu mwito ni wake. Lakini akawaita wafuate. Wafuate nini? Responsibility, majukumu. Imagine Yesu alituita ili tuwe na majukumu kwa kanisa. Kwa kanisa tuwe na majukumu. You see now? Fishers of men. Yaani jukumu tupatiwe. Na mimi nilikuwa nimeita, sikupata hiyo, sikuletewa, kwani niitisha maji, nikaitisha kila kitu. Ilienda wapi? Brayo, ulipeleka wapi maji?
Hey, siulete maji. Naweza kumwagilia hawa watu wote maji, mtu ambaye analala saa hii. Mtajua hamjui leo. Nimesema maji letwe. Unajua vile iko. Unaona maji haikuletwa. Kwa nimesema sijui mara nimesema nini? Nikasema maji letwe, ndio hii maji. You see now. Sijui mnaweza kuona. Mnaweza kuona hapa hivi. You see now. Yaani Yesu alituita to have a responsibility. Tuwe na jukumu. Na jukumu ile Kristo alituita is to be the fishers of men. Najua Yesu si mjinga. Alijua kwamba hawa wavuvi wanaelewa kazi yao ya kuvua. Na kwa sababu wako na uzoefu wa kuvua, sasa akawaita hii uzoefu wako nayo waitumie kwa kuvua na nyavu zao wapi? Naona nyinyi ni kama hamjasikia. Kuvua na nyavu zao katika ziwa. Sasa si ziwa la maji, lakini ziwa la dhambi. Mwelewa watu wa Mungu? Sasa si ziwa samaki. Sasa zile Yesu anataka si zile ambazo ziko kwa mtoni, lakini zile ambazo ziko katika ziwa. Naona kama hamjaelewa. Hamjaelewa. Usi nao. Mnaona nyavu. Mnaona nyavu. Oneni nyavu, mnipigie makofi tafadhali. Naona hamtaki. Nyavu. You see now. You see now. Anatoa nini? Angalia sasa anafanya na because they know. They knew Yesu alijua kwamba wanajua jinsi ya kufua. You pull. Unafanya nini? Unavuta. Unavuta nini kutoka nini? Ziwa ya dhambi. Unavuta akina nani? Watu, wanawake, wazee, vijana na kila mtu akiwa kwa dhambi unavuta. You know, you pull. You fanya nini? Una pull. You get it? Hapa kuko na watu wengi sana. Mimi naona ni wengi sana. Katika ziwa la nini? La dhambi. Idea ya pulling. Idea ya pulling. You pull people to Christ. Are we together watu wa Mungu? Kazi yetu ni kuvuta watu kwa Kristo. Wanasema kwamba magnet like people ni repel or unlike people ina attract one another. Ina attract kwa magnet. Sasa kuna watu wengine instead samaki itoke inarudi kwa maji kabisa. Instead samaki itoke inarudi huko kabisa. Hata inajificha ndani. Inajificha ndani kabisa. The reason? Our lives. We are the fishers of men. Kazi yetu ni kuvuta. Wamama mvute wazee wenu. Wazee mkuvute wamama wenu. Watoto mvute mpaka majirani wenu. Vijana mvute mpaka vijana wale wengine. Mwavute kwa kanisa. Watoke katika ziwa ya dhambi. Huko itawaumiza, itawaua. Watu watapotea. Are we together watu wa Mungu? Hii ndio kazi Mungu ametupatia. Fishing and fishing people. Can I tell you? Can we do mathematics? Mathematics is very simple. Ya kwamba 1 plus 1 3. Kwani kuna wavuvi peke yake? Wavuvi wako wamesoma. 1 plus 1, 2 plus 2, 4 plus 4, 5 plus 2. Naona unajua hiyo yote. Nataka niwaambie hivi, a very simple mathematics. Ya kwamba sisi tukikubali, tukubali kila mtu akuje na mtu siku ya Jumapili, awe mtoto, awe mzee, awe nani, Hii kanisa tutatafuta viti Jumapili. Mkuje niwakodishe viti niko nazo hapo nyumbani. Tawakodisha viti Sunday. If only utakubali to pull people, uvute watu katika ziwa ya nini? Ya dhambi. Utakuta kuona kwamba hata unajua kuna mtu ambaye ako hapa hata na mume hajaimwambia hata siku moja twenda kwa kanisa. Ikakamũrugĩra gĩtheri, kamũrugĩra cai na thamũce, kamwĩra atĩrĩ, ndathi nĩngũka. Nimeenda nitakuja. Nimepika githeri. You see now? Yaani unaacha mpaka watoto nyumbani. Hujaisikia kwamba kuna mtu ambaye aliacha watoto akakuta kwamba mpaka wamejinyonga, ameacha nyumbani. Watoto wako safe wakiwa shuleni na akiwa na wewe kwa kanisa. Pia vitu zingine ukienda mbinguni Mungu tu ndio atakayewauliza. Hapo anaweza kuuliza, hii sasa umetoa wapi kwa Biblia? Lakini inaweza kukusaidia sana katika maisha haya. Nataka niwaambie hivi watu wa Mungu ya kwamba tuliitwa. Na unajua Mungu aliita watu, lakini kana ita watu wa Mungu. Hata watu walikuwa wanajua mambo ya kutega samaki. Na wewe, let me tell you, uko na uzoefu kiasi gani? If you are an accountant, let your accountantship utumike kwa kazi ya Mungu. Ikiwa wewe ni mwalimu, fundisha kiwalimu watu washike. Mimi si mwalimu, ingawa mimi ni mwalimu dini. I know kidogo mambo ya teaching. Kwa sababu ninajua watu kama akina Socrates na akina Plato, wasomi wa zamani ambao walielewa mambo ya education sana. Kwa hiyo naweza kujua mambo kadha wa kadha ya education. Yaani nilikuwa nasikia kwamba tukifundishwa kwa mahali ambako nilipitia, tulikuwa tunafundishwa ukianza, tuanze na what we call hook and book and hook. Hivi vitu ya zawadi. But what am I saying? Nataka niwaambie hivi ya kwamba kazi ambayo Mungu ametuitia, I know Mungu anaita even the unqualified to qualify them. Wavuvi wanaitwa wakiwa hawajui kutega watu, lakini Mungu anasema kwamba I'll make you fishers of men. Ati Mungu atawafanya nini? Wawe wavuvi, Mungu ndiye atakayewafanya. Unajua watu kama sisi tungekuwa wachungaji vile tulivyo. Unasikia sisi tumetoka mbali namna gani? Mpaka ninakumbukaga nilipoanza Mungu ameniita na nimeokoka. Yaani unaambiwa usimame mbele ya watu. Unatoka huku, ukifika hapa kitu yote inapotea. Maugeto uke wariki uke Ngai. Wakinya hatire kindu winakio. Unaanza hapo kutodoira, kutodoira, unajaribu hakuna kitu inatoka. Unatetemeka, wacha nikuambie. Mpaka unasikia ni kama utatafuta trouser nini? Nono. Miguu ikitetemeka huonekani. You see now. Lakini let me tell you, God qualify us. Mungu ametusaidia sana. Mimi nasemaga hivi, ikiwa kuna mtu ambaye amesaidiwa na Mungu ni mimi. Can I tell you watu, mimi hata nilikuwa natodoira kabisa. Yaani kutodoira ni kusema nini? Yaani kustama kabisa. Can I tell you, through practice, through God's guidance, ya kwamba saa hii naweza kusimama kwa watu kwa milioni na nikasema hivi, the calling. Mungu anaita the willing. Mwito ni wa Kristo na ametuita tumfuate, lakini pia ametuita tuwe na jukumu. Jukumu gani? To be fishers of men. Anaita watu wa Mungu. Wacheni tuache hii mchezo iko kwa makanisa. Unajua Mungu hajatuita tukae chini. Hakuna mahali ambako Mungu ametuita tukae chini. Unajua kuna watu wengine wako kwa kanisa waliitwa wakakuja hapa wakakojea, sorry, nisiseme kwa makanisa mengine. Kwa makanisa mengine wameitwa huko.
Wameenda tu wamekaa chini, wanagojea wazikwe vizuri na kanisa. Wachungaji wakiwa wamevaa maguo mazuri, ni red carpet. Tunavaa nguo ya red. Nisikia watu wengine wakisema hii sasa red inakaa ya nini? Tuo tunavaa ya white. Nini tutatafuta hiyo ya white, tunakaa kama malaika tukizikana. Alafu harusi ifanyiwe. Yaani mtu ameitwa si kwa sababu ya jukumu, akuje afanyiwe. You'll be frustrated. Wewe utachoka na kanisa itakuchosha. Lakini the moment umekubali mwito ya kwamba umeitwa kumtumikia Mungu, nakwambia utaenda mbali. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ njoyo ũguo ngocage Jesu hingo ciothe. Ndiũĩ ũndũ ũngĩ njoyo ũguo ngocage Jesu hingo ciothe. Unasikia kipawa inaingia, inakuja, si unaona mimi inakuja, utajua hamjui. Siku ile ambayo sasa nitakuja hapa na kipawa ya uimbaji, nawaambia kwamba tamtukuza Mwenyezi Mungu kama Daudi mpaka manguo yaanguke, lakini siku hiyo nitakuwa nimevaa nini belt mzuri, haitaanguka. Niwache nikuwapatie mvuvi wa zamani. Hii mvuvi wa zamani ambaye alikuwa na pool. You see now, anaenda kufanya nini? Kutega samaki. Had four characteristics. Four characteristics ya mvuvi. Semeni perseverance. Semeni perseverance. Kuwa mvumilivu. Imagine umeenda kutega samaki. Kwenda kutega samaki. Lakini unaenda kutega hujui kama utapata au utapata. Unaenda unakaa huko. Can I tell you, watu wa Mungu? Nataka nikwambia kwamba mvuvi anastahili kuwa mtu ambaye anapasavia, mtu ambaye anavumilia. Ili ukitaka hii kanisa likue, ukitaka tuhubirie hawa watu, lazima tuwe wavumilivu. Unavumilia. Unajua nasikia watu wakisema sasa wachungaji, na si na huwa mnatuaccuse hivi. Ati sisi kama wachungaji tunalea dhambi kwa kanisa. Ati pastor analea dhambi kwa kanisa. Unajua ni kwa nini hamuelewi? Where you are, I was there kama mshiriki. Where I am, siku moja mimi utakuwa pastor. Utaelewa nini tunafanya. Unajua kwa nini? Because ni lazima niwe mvumilivu. Mtu amefanya dhambi, watu wanataka kumweka kwa msalaba, lakini mimi namkinga. Nasema asiwekwe kwa msalaba. Asiwekwe kwa msalaba. It is not over until it is over. It is not over until it is over. Tunajaribu kumsaidia, anakuwa mtu wa maana katika kanisa. Anajaribu watu wa Mungu, mimi nimekuja kugundua it's not about beating the members. Si kupiga washiriki. It just kuleta what you call pulling. Naona hivi pulling from, you know, we pull people from. Inataka iwe nini? Mvumilivu. Unavumilia watu. Kwa sababu hata hao watu si wako. Utaacha hapa. Na wakisema nitaendelea na dhambi utafanya aje? Muda ikuleta ngukenda na mehia macio weke uria ukwenda. Fanya aje? Hata siku moja baba yangu alisema kitu moja, I will never forget. Unajua vitu zingine. Kama umeshahubiria mtu anakuambia hata si wewe utachomeka. Hata si wewe utachomeka. Unajisumbua na wakati umejipanga sana kukasirika. Sababu mtu amefanya dhambi. Lakini nakwambia si wewe utachomeka. Kwani wewe ndio utasikia uchungu. Anaita ni watu wa Mungu. Tunavumilia na tunavumilia. Watu wa Mungu tuwapeleke to the next level. Number 2. Mvuvi alikuwa na a lot of courage. Unajua kwa nini? Ni lazima awe mtu mjasiri na si mchezo. Imagine unaenda kutega samaki Na hujui kama utakutana na nyoka kwa ziwa. Hujui kama utakutana na mamba kwa ziwa. Lakini unaenda kutega samaki. You must have what you call ujasiri, courage. Lazima uwe na courage. Nataka niwaambie hivi watu wa Mungu. Kuwa na courage ya kazi ya Mungu. Wakati mwingine hawa watu wa hiyo kanisa lingine wanaweza kukuvunja moyo sana. Wanaweza kusema mambo mabaya yako. Lakini kuwa na courage ya to pull people from ziwa ya dhambi. Jambo la tatu, mvuvi alikuwa kwamba lazima angekuwa a very hard working, very hard working, because leo utapata, kesho unaweza kukosa. Unaweza kutoka, unaweka tu nyavu. Angalia, angalia, sijui kama look at this. Hizi nyavu nitawaachia. Nitawaachia, nitawapatia. Nikimaliza nitawapatia, mnaenda kuwa mnafua samaki nazo. Nitawaachia mimi. Hii ndiko shekua ne gomo he. Mkienda kutega samaki, si mnaweza kuwa mnatumia hizi. Taziacha. Taziacha hapa. You see now? Unaenda kutega samaki. You pull. Wakati una pull, you come with nothing. You pull tena, you come with nothing. But you need to be hardworking because you don't know when and the hour ya samaki itapatikana. Utoe samaki za? Utoe samaki zako. You see now? Wavuvi walikuwa very hardworking. Na number 4, wavuvi. Wavuvi walikuwa namna gani? Wavuvi walikuwa very careful. You see now? Ati walikuwa waangalifu sana. Unajua vile walikuwa wanafanya? Na nyinyi mnajua hivi. And what are they doing? Unajua sasa lazima waangalie. Unajua samaki ikiona tu kifuli, ni kifuli au nini? Yaani shadow inaitwa kwa nini hiyo kitu? Ikiona tu inarudi huko nyuma. So you must be very careful. Ni lazima ujipange. I wish I know how to do drama. I wish I had, you know, I did a drama when I was in university. I'll never forget. Nikasema sitafanya ingine. Na by the way, na kuna ingine nilifanya. Na nyinyi mlionaga kwa YouTube. Ilikuwa Brother Time. Mliona Brother Time? Mliona Brother Time? Wakati wa post-election violence. I'm the actor for the Brother Time. Brother Time. Sasa, you see now, lazima uwe very careful. Wakati unatega samaki. I wish I can dramatize hiyo. Unavuta, unaangalia usionekane. Because there's a time. Even the church, be careful. Be careful. Are you together watu wa Mungu? Nini? Leo hata siangalie jua. Na nitaendelea mpaka mwisho. Finally. Finally. The calling. The calling. Calling ambayo iko hapo, ati mwito tumeitwa wale ambao wanapenda. Mwito ni wake Kristo. Lakini si hivyo tu. Angalia mwito number 3. Tumeitwa tufuate Kristo. Lakini tumeitwa tufanye nini? Tuwe na jukumu. To be the fishers of men. Na number 3 na number 5 ya mwisho. Lakini naweza kuongeza, nikiona mnasikiza nitaongeza ingine. Usikose kusikiza useme ya kwamba ni kwa sababu. Akaambia hivi, akaambia kwamba the calling iko na gharama yake. It has a cost. It has a cost. Walipoitwa, wakaitwa, wanataka samaki zao, wanafanya kazi hii, samaki zinatoka, wakati mwingine hazikuji, they are very courageous na everything. You know vile walifanya? Walipoitwa, can I tell you this? Unajua vile walifanya? Wakatupa nyavu zao, wakafuata Yesu. Magitigana na ki? Na nikio ndamwitira onacio ndigũcikua. Unaweza kutumia kwa wakati mwingine. Wakaacha nyavu zao, wakazitupa zote, hata zile zilikuwa na samaki, hata samaki zao wakaziachanisha. Samaki zao wakafanya nini? Wakaziachanisha. Wakafuata Yesu sasa. Following Christ has a cost. Lazima kufuata Yesu kuna gharama.
Kufuata Yesu kuna gharama. Na hiyo ni lazima ugharimikie. Ukiwa utataka kuwa mfuasi wake Yesu Kristo, ni lazima ugharimikie. Unajua watu wako kwa kanisa, they don't want to pay the cost. Wako kwa kanisa, wako hapo, lakini they don't want to pay the cost. The cost of discipleship. Ni lazima iwepo. Ni lazima kuwe na the cost. Mimi wakati mwingine naangaliaga hivi mambo. Nasema hivi, ni Mungu tu atusaidie. Kwa sababu you see now, kuna vitu gharama moja ambayo hawa walifanya. Do you know? Waliacha mpaka samaki zao, hata zile walikuwa wamefua, na nyavu zao. Na imagine hizo vitu zilikuwa zimetumia pesa kuunda na kununua. Sasa zote wametupa, wameacha. Then wasikia wengine nao wakaacha mpaka baba zao. Waliacha baba zao, wakaacha baba yao, wakafuata Yesu. Unajua kuna mahali ambapo itafika, utaacha even your job to serve God. Utaacha wakati mwingine unasema kwamba sitaenda kupiga maharagwe, niende kamtumikie Mungu. The cost of discipleship. The cost of discipleship. Unaacha mpaka watu wenu. Unaacha by even your girlfriend, your boyfriend. Unaacha mpaka wamama wengine. Unaacha mpaka wazee wengine. So that is the cost of discipleship. Unaacha sasa unaenda kumtumikia Mungu. Hallelujah. Kumtumikia Mungu iko na gharama. Nakumbuka wakati ambapo niingia shule ya Biblia, watu walikuwa wanasema kwamba hii kazi unaenda kuwa maskini. Na by the way, kuna mtu ambaye hapa Joro aliniambia kwamba hakuna siku hata moja utakuwa tajiri. I will never forget in my lifetime. Lakini yeye kwa kweli alikuwa na pesa, lakini alikufaga. Lakini alisema ya kwamba hakuna hata siku hata moja I will never be, ati nitakuwa tajiri, nitakuwa na kitu ambacho kinahitajishwa na mimi. But what I'm saying is this, watu wa Mungu, kuitwa na Mungu kuko na gharama. Can I tell you this, watu wa Mungu? Maybe let me tell you, wakati mwingine tugharimu mpaka pesa zetu, itatugharimu mpaka vitu zingine za hapa ulimwengu, kwa sababu Mungu angetufanye God to be our priority. Mungu awe our priority. Unajua kuna mtu mwingine alikuwa ya kwamba unajua mimi nachelewa kwa kanisa kwa sababu ya ng'ombe. Ati vile ako na ng'ombe nyingi. Sasa pastor akamwambia, ni basi tuombe zikufe. Ni basi tuombe zikufe. Akasema hapana, usiombe. Gharama ni lazima tugharimike kuamka mapema ili uende katika nyumba ya Mungu mapema. Kuna mtu mmoja katika kanisa moja nilikuwa. Sasa huyo mtu alikuwa nani? Kuna mtu alikuwa kwa hiyo kanisa. Na sikuwa najua huyo mama. Kwa sababu alikuwa anachelewa sana kwa kanisa. You see now, mimi sikuwa najua. Unajua yule mtu aliniambia aje, na alikuwa ametoka miaka mingi. Kaniambia kwamba huyo mama, yule mama ambaye huwa anachelewa kabisa. Huyo mama tulikuwa wakati tunamalizia ndio alikuwa anakuja kwa kanisa. Wakati tunamalizia karibu tuseme may the grace of our Lord Jesus Christ. Sasa ndio anaingia. Anaingia, na unajua sasa wanaingia kama wakubwa. Anaingia vizuri. Anaanza hata kupita kati ya watu. Akuje kiti ya mbele. Aonekane ndio anaingia sasa. Sasa anaingia, anaingia, anaingia. Let me tell you, watu wa Mungu. Mpaka nauliza, hata aibu hakuna. Unajua wakati mwingine najiulizaga, hata ukiwa wakati unatoka kwako nyumbani saa 5 unaenda AIC, AIC jirani, AIC Munjonge. Sababu AIC jirani haiwezi kawa na watu wa aina hiyo. Yaani unaenda hivi unakutana na watu wa ACK, unakutana na watu wa PCA, unakutana na watu wa Catholic, hata wakitoka kanisa wengine unakutana na hata Mungu anaangalia vitu zingine, anashindwa kwa nini nini sasa. Because you need even to pull people. You need to pull people. Una na matendo yako na kuonyesha ladha ya kanisa, na kuonyesha kanisa ni mahali pazuri, watu ambao wanahudumia Mungu, watu wanaenda